Asante Governor. Bishop wetu, viongozi wote wa kanisa, naona tuko na pastors wengi. Ndugu yangu Governor Chelilim na Governor Sonsako, senators, rafiki yangu Ndindi Nyoro na rafiki yangu kutoka Emurua Dikirr Ngeno na mjumbe wa hapa nyumbani. Kwanza kama sijasema ndio nikurelease wewe Chesang. Umesema ati penye unatoka kuna shida. Utuite na Ngeno, tutatatua hiyo shida. Mimi najua hiyo shida ni nini. So ile tulitatua ilikuwa kubwa, hiyo ni kidogo sana. Tutatatua hiyo shida, so relax, uniongeleshe vizuri. Nitakuonesha kenye tutafanya. Yangu yatakuwa machache sana kwa sababu ya muda na kazi yenye imetuleta hapa ni harambee. That's why niliambia Nyawanga, punguza hii programu yako sasa. Mahubiri ikiisha, sisi tunafika. Tulete pesa. Nataka nishukuru sana rafiki yangu Omondi. Huyu Omondi ni rafiki yangu sana. Na Omondi huyu ni partner wangu. So wakati niliona ako mbele, yeye ndiye anafanya hii project, nikajua hii project imeisha. I can promise you, Bishop, hii project imeisha. Huyu jamaa anajua kutafuta. Na ndio aliniambia tafadhali, kwa sababu mimi ndio chairman, wewe unishikilie kutafuta wageni. Na Ndindi Nyoro tulimpigia tu simu moja, tukamuuliza sasa, wewe umetoka Uasin Gishu juzi, unaweza rudi? Akakaa namna hii kidogo, akaniambia kwa sababu ni wewe engineer, wacha nirudi. Na anajua mimi ni engineer wa ukweli. Unajua nyinyi hamjui mimi ni engineer. Unajua mnachukulianga msaa. Eh? Ile mawaya mimi naunganisha ni mingi sana. Hata wacha naulize, si mnajua huyu Bitok? Si mnajua huyu Chelile? Si mnajua Manda kwa hapa? Wewe unafikiri Uasin Gishu imenyamaza bure? Kwa sababu engineer hapo mahali hapo. Nakutanisha hao wote na unajua hata kama mnaona mimi ni mdogo, nimekuwa mzee. Sasa mtu ninaelekea mwaka 44, si nimekuwa mzee jamani. So hao hata wakijaribu kufanya na mimi naambia bana tulia, twende pole pole. Na mimi nataka niwashukuru sana Governor Mandago na Chelili na Bitok. Tukishikana tuwe timu moja, tutafanya kazi mingi. Leo nimewaambia hapa chini, wewe toa pesa fulani, wewe toa pesa fulani. Unajua mimi natoa amri na wamekubali kutoa hiyo pesa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi tumefanya nini? Tumeshikana. Sisi ni timu moja. Na ikienda vile inaenda, tutakaa chini na tukubaliane. Huyu Bitok next government msongeshwe huko waziri. Tusukume sukume huyu Jalili tena namna hii tuone mambo namna gani, amalize tamu yake akwende nyumbani. Alafu sasa mimi nifike. Kwani mnafikiria mimi nipata simu ya kufanyia mimi kampeni kusaidia? Alafu hiyo siku muwepe mtaona. Nitawanyorosha. Ama namna gani jamani? Si ni kweli? Nataka nishukuru kwaya sana. Na kwaya nimewatafutia kitu. Unajua niliona vile mna dance hapa. Niliona vile mna dance. Nikaona hii uniform hii ndio ibadilishwe. Hata ni ndio. So nitawapea 200,000 ya uniform. Mvae mng'ae. Si ndio? Alafu nataka niseme Mr. Omondi, hii kanisa tujenge. Kwa sababu hatujengi kwa sababu tu makanisa inajengwa. Tunataka tukue na makanisa modern. Hii Uasin Gishu yetu hii tunataka tukue na kanisa kama 6 hivi nzuri. Juzi kuna rafiki yangu anaitwa Amir amekuja kunitafuta Bishop. Kuna hii kanisa imeanzishwa hapa Kikoroba. Hii kubwa iko hapo. Mwezi mwingine mbili tutakuwa kule. Tukuje tushirikiane tujenge. Kuna hii kanisa nyingine pia iko hapa Kongo Kapseret pale kwa National. Tumekubaliana na marafiki yangu mwezi wa 5 tukuje tukutanishe tumalizie. Ili at least kila county, kila constituency tukue na kanisa nzuri. Na unajua kwenda hapa mbele, na unajua Mungu amesaidia sana. Unajua zamani ungepata mtu wa SDA anaenda AIC. Ungepata mtu ya Catholic anaenda SDA. Lakini siku hizi tunafanya kazi kama team. So tukiwa na makanisa modern, hata wakati watoto wetu wanaolewa, sio lazima kanisa ati ikuwe ni AIC, hapana.
Saa zingine unaomba bishop, unasema mimi ni wa Catholic lakini kanisa yako ni mzuri na ni karibu, wacha tukuje tubadilishe kitambaa hapo ikuwe watu waombe waende nyumbani. Kwani hii mbinguni tunapigania sisi wote nani? Kuna mtu wa jeshi la wokovu, mtu wa ile yangu nilienda hapo, mliona ile Legio Maria nilienda. Lakini bishop, hao watu wa Legio Maria ni wazuri sana. Unajua dini mimi nimekuwa nikifanyia Catholic sana kazi, lakini wananikoseanga kidogo. Mimi nimeenda Legio Maria hapa Langas. Kufika kwa mlango wamenivalisha full uniform ya Legio Maria mpaka rosari. Lakini nimeenda Catholic mara mingi, nimeomba hawa tu wanipatie sakramenti moja, wamekataa. Lakini sasa nimepanga. Nimeongea na rafiki yangu mwingine, nimwambie unionyeshe venye wanatengenezea, nitaenda nijilipie nijitengenezee. Kwa sababu sasa sakramenti tu peke yake unanikataza na nimefanya hii kazi yote hii. So mimi nataka niseme hiyo. Hii kanisa nimefurahi sana. Na wewe Nyawanga, nikikuja kwa hii kanisa usinisimamishe. Hii maneno ya kusema usimamishe wageni, mwache hiyo maneno. Wageni wakuja kwa kanisa wasikie mahubiri. Hata mimi nitakuwa nikikuja hii kanisa kwa sababu nimependa sana kwaya. Unajua mimi mada kwa naongea kidogo kuhusu AIC na ajui sana. Mimi ni wa AIC na nilianza kuanzia Sunday school. Tulikuwa na huyu Julius Sudi. Zamani AIC walikuwa wanaimbaga tu kama wamesimama hivi kama jeshi. Lakini nimeona leo vile mna nini hapa, unaona nimevalia uniform kwa sababu nimeona kuna maneno hapa. Alafu kuna ule kijana huyu kijana huyu. Vile amenyoa nywele yake, nilienda kanisa nyingine nikapata hata mwingine hapa na rasta. Bora wanaabudu Mungu, tushukuru Mungu. Si ni kweli jamani? Yaani tushukuru kwa sababu hiyo ndio maneno. Sasa kanisa watu wakuwe free, wakuwe free. Na Nyawanga nikuja hapa hii kanisa sasa siku nyingine yenye hujanialika, usijaribu kunisimamisha. Tu nije nione huo wimbo, nisikie mahubiri na tuende nyumbani. Na sitaki unipatie nafasi. Hata kanisa yote ile nyinyi msikie. Unajua pastor ni wengi hapa. Msisimamishe watu kwa kanisa. Wacha mtu akuje hata kama ni mlevi. Unajua mama, unajua mama amelalamika tu mama ni wengi, wanaume ni wachache. Ni ukweli. Ukipata mabwana yao mama wengi wanakunywa kunywa wanafanya nini? Lakini zingine wanataka kuletwa kanisa lakini wanaogopa. Kwa sababu akifika kwa kanisa wewe unasema wageni wasimame. Wacha na maneno ya kusema wageni wasimame. Wacha mtu akuje kanisani akae pale nyuma. Asikie kwaya mzuri, asikie mahubiri. Atasonga mwenyewe mpaka mbele aseme Bwana Yesu asifiwe yeye mwenyewe. Lakini unaenda kusema simamisha wageni, muache na yeye maneno kabisa. Na hiyo ni mahubiri yangu kila siku. Ndio hao watu wakuje kanisa. Sio kweli jamani? So mwende mwambie wazee wenu, tumewaambia ruhusa, hakuna mtu atawasimamisha kanisani. Mkuje kanisani. Nataka nigusie neno moja ya fertilizer. Leo na mimi sipendangi kuongea maneno ya maendeleo kwa kanisa. Lakini rais hawezi akafanya kazi ngumu kutafuta fertilizer bei rahisi. Alafu kuna wale wakora wako serious. Kuna shida serious. Mtu anaenda anaandikisha anataka fertilizer, lakini usipotoa kitu unaambiwa usijui uko na pangapi huko nyuma. Mimi nataka niwapatie onyo na hiyo maneno tumesikia, especially Lessos. Hiyo ukora lazima ikome. Hao wananchi, ukiwa na eka 5, ukiwa na eka 7, ukiwa na eka 2, ukiwa na eka 1000, wote wako same. Lazima kila mtu apate hiyo fertilizer. Na hiyo tunataka tuambiane tukiwa viongozi, kila mtu akae rada kwake, kwa sababu kuna hii sasa wameanza biashara, ati lazima uongeze shilingi 500 kwa gunia ati ndio uletwe hapa mbele. Hiyo ukora lazima ikome. Alafu kuna tena ukora nyingine, bado kuna fertilizer inaruka hapa Uganda, kuna bado makateli, lakini hiyo mambo yote tutatatua. So mimi nataka niwaonye mapema hawa wakora, tumejua mambo yenu. So mjue, ukisikia mimi nikisema ujue niko na facts. Na tutashika mtu na tutakufukuza. Otherwise mimi nataka niseme asante sana Bishop. Mimi ni mtu yako na bado niko loyal. Najua zingine watu wanalalamika kidogo ati Sudi anasaidia sana Catholic. Sio hivyo, ni uongo. Mimi nasaidianga kila mtu. Wewe mada kukuja hapa na Chepesa kuja hapa. Kuna kazi lazima tufanye leo. Wapi ule mtu anapiganga mapicha? Wapi ule mtu alitupiga picha ya kwanza mimi na Manda na huyu jamaa? Na wapi huyo nani?